Hapana, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Nafahamu mdogo wangu, lakini nakuahidi itakuwa ni siri kiduchu mara moja tu mdogo wangu. Mdogo wangu nipe mara moja tu.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Lulu. Lulu! Lulu!
Dhumuni la kufika hapa nyumbani kwako ni kwa wema tu na si kwa shari. Hivi shemeji, dada yangu amekuwa ni mtu aina gani kwako? Amekuja hapa kuteseka au amekuja kupata furaha ya ndoa? Amejaribu kukuomba kistaarabu tu arudi nyumbani apumzike, lakini umemkatalia. Bado amedai taraka yake, umeamua kumnyima. Wewe unaona iko sawa hiyo? Unakumbuka wakati na kuozesha, imamu alituambia nini kati yangu mimi na wewe? Alisema kwamba hata mkitaka kuachana na dada yangu muachane kwa wema, na mafundisho ya dini ndio wanavyosema hivyo. Sasa kinachofanya wewe unamng'ang'ania dada yangu hutaki kutoa talaka ni nini? Nimefika hapa nahitaji talaka ya dada yangu, muachane kwa wema na si kwa shari.
Unajua shemeji, kwanza nyinyi mmenikosea sana. Yaani wewe pamoja na familia yako. Mimi nakuona una busara sana na hekima, lakini kumbe hakuna kitu chochote. Hivi unajua sheria ya ndoa? Unajua dini yetu inataka nini? Mimi sijampa mke wangu talaka. Na kaja nyumbani kwako umempokea. Hiyo misingi ya wapi? Na dini inasema hata kama mwanamke akifiwa na mama yake, basi bila ruksa yangu hawezi kuja. Lakini wewe umempokea kirahisi tu. Na kuheshimu sana. Sitoi talaka na namhitaji mke wangu hapa.
Utaratibu upi ambao unazungumzia wewe? Sheria ipi ambayo unaizungumzia wewe? Sheria kumpiga dada yangu, kumdhalilisha na kumfedhehesha na kushindwa kutambua misingi ya ndoa ni ipi? Ndio unazungumza sheria na utaratibu. Dada yangu anakuja na makovu, unamfedhehesha, watu wote wanatambua kwamba wewe ni malaya, unazini huko na wanawake wengine. I say, kama wewe unazungumza sheria ya dini, mimi nitaenda kwenye sheria ya dunia, alafu tutaona.
Kumbe wewe ni mwenda wazimu eh? Kama wewe ni mwenda wazimu na mimi ni mwenda wazimu vile vile. Nataka kucheza na akili yangu. Nataka kunijua mimi ni nani? Basi endelea kukaa na mke wangu. Utamleta kwa miguu yako hapa nyumbani. Shenzi wewe. Unaendekeza njaa. Baba mtu mzima kabisa mwenye akili zako unapokea mke wangu nyumbani kwako. Wewe si ulikula mali yangu wewe? Chochote kinachofanyika mimi ndio muamuzi. Nikiamua kuoa mke wa pili mimi ndio muamuzi. Nikiamua kutoka ndani ya nyumba yangu mimi ndio muamuzi.
Lucy! Lucy! Lucy!
Wewe mwiwazora alanikipa.
Lucy! Lucy!
Ruru.
Shikamoo baba.
Marhaba Ruru, mtoto mzuri. Una shida gani?
Nimekuwa nina shida na Lucy, sasa naona kafunga mlango hayupo.
Usiwaze, Lucy ni mwanangu na mimi ni baba yake. Sasa hamna shida, twende ndani uniambie shida yako. Na mimi ni kama Lucy, shida yake shida yangu. Twende ndani uweze kuniambia shida yako.
Hapana, mimi nilikuwa na shida tu na Lucy baba.
Unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Ikitoka hii hapa unapata wewe. Hebu twende ndani. Twende ndani, twende ndani.
Basi.
Unaning'ata mimi? Onja hiyo, ukiona tamu chukua ya buku. Mbaka.
Eti nyie mnaendaga shule hadi siku za Jumamosi? Ni siku za mitihani. Haya, mbona huyu kavaa bukta ya nyumbani?
Tunakuwa tunacheza na kufanya mitihani.
Nitamani kusoma kama nyie. Shikamoo Baba Sabra.
Shikamoo Baba Sabra.
Marahaba. Ah, nendeni nyumbani. Alafu na wewe. Nimekupa kazi ya kwenda kufua nguo mpaka sasa hivi hujamaliza. Unazurura tu huko mitaani, kazi kurukaruka tu na wenzio. Hapa sio sehemu ya kuja kucheza. Ni sehemu ya kufanya kazi. Hapa ni kazi tu. Umegoma kwenda kwa babako, ni kufanya kazi tu kwenda mbele. Sitaki kukuona hapo unakaa kaa bila kazi.
Nishamaliza kufua naenda kuzianika. Alafu baba na mimi utanianzisha shule kama wenzangu.
Afu mimi nimeshakwambia mimi sio baba yako. Mimi nikupeleke shule, mimi baba yako. Ukienda kwa baba yako, mwambie akupeleke shule ukasome. Mimi sio baba yako. Sawa? Ukishaenda huko kwa baba yako, unakaa naye chini, unamuelekeza, baba, na mimi sasa hivi nataka unipeleke shule, mimi sio baba yako, usiniambie mimi maneno ya kukupeleka shule. Alafu kingine, sihitaji kuona unaleta wanafunzi hapa nyumbani, yani watoto watoto. Hii sio nyumba ya kulea watoto yatima, sawa eh? Yani uambie na wenzio sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu. Haya, toka. Shambwimbwi mmoja wewe.
Lulu, mbona hai hai alafu unaonekana upo sawa? Shida nini?
Da, sijui nimwambie. Nisipomwambia nitaenda kulala wapi? Nikisema niende kwa Lucy, baba yake naye ndo hivyo ananitaka. Nikisema nirudi nyumbani, kaka mwenyewe ndo hivyo asije akaniforce. Sijui nitafanyaje.
Wewe Lulu. Vipi, mimi sinakuuliza kama upo sawa au upo sawa, nashangaa unanishangaa tu. Shida nini?
Umesema?
Nakuuliza upo sawa?
Ah, mimi niko sawa. Niko sawa.
Una uhakika? Wewe kama unaona upo sawa, wewe niambie tu. Mimi nishakuwa mpenzi wako. Sawa? Yaani wewe ukiwa na tatizo lolote wewe niambie, wewe nielezee vyovyote vile. Basi sawa, mimi ngoja basi nifike huko mbele.
Vaito. Au basi nenda tu.
Kaka Kizigo.
Naam.
Unajua kuna vitu vinakwaza sana kwenye haya maisha. Alafu kuna watu wanaweza wakakufanyia vitu mpaka vikakuumiza. Ujue mke wangu ameondoka hapa. Ameondoka hata bila taarifa yangu. Na mimi kumuulizia nimeambiwa kwamba yupo kwao. Alafu ndugu zake wamempokea tu bila hata kuuliza kwamba nini kimetokea. Na kakake anakuja hapa ananifokea. Kakake anakuja kudai talaka. Kaka anakuja kudai talaka. Hajui chanzo ni nini. Si angekuja, bwana, kimetokea nini hapa? Tuhitimishe, tufanye nini? Kaka anakuja kudai talaka ya mke wangu.
Mazalia hivyo watakuwa wamekukosea vibaya sana.
Yaani dume zima linakuja kuomba talaka ya dada yake. Ni kosa kubwa sana. Na ingekuwa ndo mimi hapa ningempa talaka 10. Kwa sababu hiyo sio sheria. Utoke kabisa uende kuomba talaka ya dada yako. Hiyo sio sheria ya dini. Nilichokigundua ni kitu kimoja tu. Watu wengi wanaozesha watoto zao bila kujua nini maana halisi ya ndoa. Kwa sababu mtoto anakuja kwako, ametoroka kwa mwanaume wake, mwanamume wake hajakupigia simu wala kukuandikia barua kwamba amemruhusu. Unakaa naye tena, una uwezo hata kumpelekea polisi. Hiyo sio sheria. Kama vitabu vya dini vimesema kabisa kwamba hata kama amefiwa na babake mzazi, mama yake mzazi, hawezi kutoka mpaka wewe utoe ruksa. Sasa wao ni nani? Wamepata wapi kukaa na mke wa mtu bila idhini yako? Ni kweli limenihuzunisha sana hili swala. Lakini kama mshenga nitatumia ushenga wangu, nitaenda kuwafikishia taarifa.
Lifanyie kazi, lakini pia nahitaji mke wangu arudi hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe ndio mshenga. Sijataka kuzungumza mambo mengi na shemeji kwa sababu ningejikuta namvunjia heshima. Kwa hiyo mimi namhitaji mke wangu hapa nyumbani. Nawaambie kabisa, la sivyo sheria itafuata mkondo wake. Na ndio maana nimeona kistaarabu tu nianze na wewe mshenga. Lakini ikishindikana hapo nitakwenda BAKWATA. Watakuja kuniona mbaya familia nzima. Hey. Aha.
Ipo haja watu wengi wakiwa wanaozesha familia zao, wanaozesha watoto zao, liwe na darasa. Watu wa dini wanasema darasa, liwe darasa. Mtoto wa kiume apewe darasa jinsi anaishije katika ndoa, na mtoto wa kike apewe darasa anapofarakana na mwanamume wake, sheria gani azifate. Lakini sio kufuata hivi. Haya ni makosa, tena ni makosa makubwa sana. Wamenihuzunisha sana.
Kwa kifupi unaendelea vizuri, na sisi tunakuombea dua.
Sijui kama tutaelewana. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Barusi samani, nimemkuta Lucy.
Harusi hayupo.
Mdogo wangu Lulu hajaja kwa Lucy hapa.
Ruru. Ruru kabisa. Ruru ajeje hapa.
Hauna kumbukumbu kama mdogo wangu amekuja hapa? Baba, anazungumzia Lulu mdogo wangu mimi.
Ruru ajeje hapa. Kwanza amevaaje? Sketi au gauni au nguo ya rangi ya aina gani?
Sasa kama nilikuwa na haja ya kujua nguo, ya kwenda kutangaza nguo alizovaa, si ningeenda moja kwa moja msikitini nikaelezea jamani. Sawa bana, mimi naenda.
Wewe ndio zako.
Oh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zako?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unatokea wapi?
Natoka zangu masjidi kupata swalati ya dhuhuri. Na kuna sehemu naenda, kuna jambo naenda kulifanya mara moja.
Sawa sawa, sasa naweza kupata muda wako, maanake huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Bila shaka, lakini kwema?
Sio kwema sana. Kwani ina maana ufahamu chochote?
Jambo gani hilo kaka?
Yaani hapa sasa hivi umeniambia kabisa wewe unatoka masjidi. Masjidi manake ni mtu wa Mungu hata, lakini kitu ulichokifanya si kizuri. Sisi watu wenye imani hatufai kufanya hivyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kukaa na mke wa mtu. Wewe ni mtu wa kudhulumu ndoa ya mtu.
Sasa hivi Bwana Tanu anakaa bila mke kisa wewe. Misingi ya dini haujui kweli ndugu yangu? Sio mambo hayo. Ndugu yangu hapo umeteleza.
Sheria ipi ambayo mnaizungumzia nyinyi? Sheria na utaratibu gani ambao unazungumzia hapa? Ni kweli kabisa dini imesema kwamba mwanamke hatakiwi kuondoka nyumbani kwake bila idhini ya mume wake. Sasa je, akiwa anateseka, akiwa ananyanyasika, afanyeje? Afe? Asijitetee? Nisikilize kaka, katika watu ambao na waheshimu miongoni mwao ni wewe. Nadhani ungenifuata kistaarabu na kuniuliza kuliko kuanza kunilaumu. Yule ni dada yangu mimi. Yule ni dada yangu mimi. Mwandani wangu mimi. Anapopata shida na matatizo inanihusu mimi. Yule mwanaume mimi si ndugu yangu, ila dada yangu ni ndugu yangu mimi. Kwa hiyo anapofikwa na shida yoyote, mimi niko mstari wa mbele. Yule ni dada yangu mimi. Dada yangu ambaye akipata tatizo mimi linaniuma. Unazungumza tu, umemwona dada yangu? Bado zamu yangu naongea. Umemwona dada yangu? Dada yangu amekuwa ni mtu mwenye majeraha. Dada yangu anapigwa kama ngoma. Dada yangu ni mtu wa kufezeheshwa, ananyanyasika. Dada yangu amekuwa ni mtu wa kufezeheka, ananyanyasika na mume wake kwenye ndoa hiyo hiyo ambayo mnasema kwamba ina sheria na utaratibu. Ni sheria ipi? Sheria ya kunyanyasika ambayo nyinyi binadamu mnatumia advantage ya dini? Kaka, laiti ukinyanyua mguu wako hapa ukienda kumuona dada yangu, majeraha alionayo, maumivu alionayo, utaniona mimi nikiwa sawa kabisa kwa maamuzi ambayo nimeyachukua. Utaniona niko sawa kabisa kwa maamuzi ambayo nimeyachukua. Uamuzi wa familia nikiwa kama kaka, ninahitaji taraka. Na tukiacha mambo yote, kwa sababu naweza kuwa nazungumza hapo sione kama nazungumza niko sawa. Nyanyua mguu wako, nanyanyua mguu wangu, twende ukaone dada yangu alivyo. Majeraha na manyanyaso ambayo ameyapata kwa huyo mwanaume ambaye unasema kwamba eti oh, eti sheria. Sheria ipi mnazungumzia? Tukienda sheria dunia inasemaje? Unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji kwa wanawake. Amlioni hilo? Nitasimama na dada yangu. Sitoivunja sheria ya dini, ila nitataka sheria ya dini niambie wapi ambapo pameruhusu mwanamke anyanyasike na endelee kukaa ndani ya ndoa yake. Yamesema atatumia sheria ya dini, mimi nitatumia sheria ya dunia. Tunaweza tukaongoza kwenda kumwangalia dada yangu, alafu wewe utatoa majibu.
Mazali ya hivyo, twende nikaone.
Oh la la le, oh la la le. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.
Mungu wangu, naomba unisamehe. Unanijua fika kuliko mtu yeyote yule. Sijadhamiria kulifanya hili. Tayari nimeshakukosea Mwenyezi Mungu. Tayari nimemkosea mke wangu Mwasi pia, kwa sababu nimeshiriki tendo la mwili na mwanamke mwingine ili tuniweze kupata pesa. Mwenyezi Mungu, nimefanya hivi kwa sababu mama yangu ana umuhimu mkubwa kwenye maisha yangu. Tangu niko mdogo nimeishi kwa shida na mama yangu. Mungu unajua, mama yangu amepambana.
Sana na mimi wakati huo babangu hakuwa anajali lolote. Kapambana na mimi kwenye elimu yangu, kapambana na mimi kwenye vitu vingi sana.
Wewe na dada yako ndio tegemeo langu. Ni tegemeo langu na ni wakombozi wa familia hii. Ninawapenda sana. Ninawapenda mno. Najua unaondoka unaenda kusoma. Kidato cha tano sio mchezo mwanangu. Ili tranka unaloliona ili nimeenda kukopa. Ili mradi mwanangu uende shule. Nyi wenyewe mnajua wanangu. Baba yenu siku nyingi hatunaye. Nikisema hatunaye sio kwamba kafa. Kaitelekeza hii familia, kaitelekeza. Ni siku nyingi na miaka mingi, nyinyi wenyewe mnajua. Ni mimi tu nahangaika. Nahangaika huku na huku ili mradi tupate maisha hapa nyumbani. Wanangu, hebu basi mwache mchezo mchezo katika elimu. Acheni mchezo mchezo katika elimu. Mwanangu, nakuombea dua huko uendako, usifanye mchezo na elimu. Chonde, chonde, chonde mwanangu. Chonde nungu, chonde nungu, kunelengeko malaika wote. Nungu malangalanga, nikuyuwa wewe nungu pekee.
Mungu wangu, unajua mama yangu aliwahi kuumwa mno, na wakati huo mimi niko shule advance, na mdogo wangu alihangaika naye sana, nusu apoteze maisha, lakini Mungu kamsaidia. Ila kwenye hili na mimi nahitaji nimsaidie mama. Mungu wangu anisamehe. Huyu mwanamke, huyu mama amesema anaenda ATM kutoa pesa ili nipatie, na hatonipatia pesa yangu mpaka nilale naye mpaka kukucha asubuhi. Nimetenda dhambi, naenda kuitenda tena kwa sababu tu ya kuipata hiyo pesa. Halo Lui.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.